Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Vitendo viovu ambavyo viliweza kushuhudiwa hii leo tarehe 16 Julai mwaka 2024, kipindi cha maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z kinadhihirisha kwamba Japhet Koome aliyekuwa Inspector General ambaye aliweza kuresign hakukuwa tatizo, hakukuwa tatizo kabisa kwenye maandamano. Vitendo hivi vilevile vinaashiria kwamba Kithure Kindiki aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani hakukuwa tatizo. These two people were not problems according to my observations, because hii leo tumeweza kushuhudia vitendo vibaya, maafisa wa polisi kuweza kuleta vurugu kwenye maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z. I had expected kipindi ambapo Kithure Kindiki ameweza kuondoka, Japhet Koome ameweza kuresign, maandamano yatakuwa ya amani. And in fact, hii leo sasa maandamano yalikuwa mabaya, vijana wanaandamana kwa amani, maafisa wa polisi wanatumia nguvu kuelekea kwa waandamanaji. As we speak, countrywide wananchi wameweza kuuawa, ni vile ripoti hazijaweza kutolewa, mainstreams zinaogopa kutoa, wanaweza wakatoa serikali ifunge stesheni zao. Wakenya wameweza kuuawa, wengine wameweza kuumizwa kwa kupigwa risasi, wako kwenye mahospitali wanang'ang'ania maisha yao na wanapigwa risasi only because wanataka haki iweze kutendeka kwa familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa na miili yao ikatupwa upande wa Mukuru kwa Njenga. Wanapigwa risasi na kumiminiwa tear gas ambayo iko colored, ambayo inawasha, tear gas ambayo iko na sumu, only because wana demand, wanataka taxes ziweze kupunguzwa, wanataka kazi kwa vijana ziweze kuundwa. Ladies and gentlemen, let me update you. Upande wa Machakos maafa yaliweza kutokea. Polisi waliweza kukabiliana na wananchi kwa kuweza kutumia live bullets. Upande wa Kitengela, mwanakaka mmoja aliweza kupigwa risasi ya jicho. As we speak, ni vile siwezi nikaonyesha picha hapa, hiyo video ni mbaya. Upande wa Nairobi CBD, mtoto mchanga mdogo aliweza kupigwa risasi. I'm speaking the truth. Mpaka mtoto mdogo sasa alikuwa anaandamana kweli. Upande wa Nakuru, ladies and gentlemen, a K24 journalist aliweza kupigwa risasi, anazidi kupokea matibabu hospitalini. Mtangazaji wa CNN Larry Madowo aliweza kumwagiwa tear gas yenye inawasha intentionally. I'm speaking the truth. Vitendo viovu ambavyo viliweza kuonekana hii leo havijawahi onekana tangia maandamano ya vijana wa Gen Z yalipoweza kuanza 3 weeks ago. Meaning the problem was not Kindiki, the problem was not Japhet Koome, the problem was not Adamson Bungei, Nairobi Police Commander. The problem is William Ruto. And that's why nimeweza kupata vijana wa Gen Z kwenye mitandao ya kijamii wakisema now the president must go because he is now seen as the main problem. Ninakuomba tuweze kuanza na kanda hii. Hii kanda iliweza kutendeka hii leo katika kaunti ya Kakamega, shule ambayo inaitwa Mwiyala. Polisi waliweza kumwagia wanafunzi wa shule ya msingi. Just imagine small kids wanamwagiwa tear gas intentionally. Watoto wanalia kwenda hapa. Alafu mnataka kusema kwamba Kindiki na Koome ndio shida? Swali bado nazidi kuuliza, mnataka kusema kwamba Kindiki na Koome ndio shida? Kutoka hapo ninataka tuweze kufululiza moja kwa moja mpaka hospitali moja jijini Nairobi. Maafisa wa polisi waliweza kuingia hospitali wakaanza kuvuruga na kufukuza wagonjwa ambao walikuwa wameelekea hospitalini wakisubiria matibabu kutoka kwa madaktari. Wagonjwa hawa walikuwa wamelengwa, yaani walikuwa tested, walikuwa wamelengwa, walikuwa wanasubiria kauli za daktari alafu waweze kupewa madawa, yaani prescriptions. Sasa afisa wa polisi wanaingia kwenye hospitali, wanaanza kuwafurusha wagonjwa, wanaanza kuwatwanga wagonjwa. Utu uliweza kwenda wapi by the way? Alafu mnataka kusema eti kwamba Kindiki na Koome ndio walikuwa shida kweli?
Mimi sitoki.
Nafuna warekodi hivi ndo wana. Niko na rafiki yangu mwili kubwa lakini muoga kweli kweli.
Uzuri tuko Bulai, tuko Bulai, tuko Bulai.
Umbwa. Tuko live. Tuko live.
Kutoka hapo niwapakulie video ya tatu, alafu muweze kuniambia shida ni nani hapa. Is it Koome? Is it Kindiki or President Ruto? Mnamo Tuesday tarehe 16 katika kaunti ya Nakuru yake Mama Susan Kihika, maafisa wa polisi waliweza kuingia ndani ya kanisa wakapiga risasi live bullets. Ni vile nitaweza kumute hiyo sauti, lakini mtaona ishara jinsi ambavyo anamulika. According to pastor mwenye aliweza kuzungumza, maafisa hao wa polisi waliingia kanisani kipindi ambapo ni cha mchana saa 7 hivi. Pastor walikuwa kwenye maombi ya mchana. Mnaelewa kwamba kanisa si eti kwamba kanisa inakuwa Jumapili na Jumamosi peke yake. Kanisa you can go there when you are free. The pastors are there to conduct the services. Now, the pastors were conducting services na watu walikuwa kanisani. Maafisa wa polisi wakamiminika kanisani, wakaanza kurusha live bullets. Ikabidi washirika ambao walikuwa kanisani kuombewa wakalala chini chali. Just imagine unaenda kanisani mwake Mwenyezi Mungu, mahala patakatifu, ndipo unafiatua risasi. Kwani hatuogopi hata Mwenyezi Mungu? Hatuogopi hata Mwenyezi Mungu jamani? Maafisa wa polisi, mbona lakini mnapenda kujichukulia laana hivi mpaka kanisani?
Sitaki tuweze kuzungumza mengi. I think umeweza kujionea. Kuanzia shule, tumetoka shule, tumeenda hospitali, tumetoka hospitali, tumeelekea kanisani. Kipindi ambapo nakuambia kwamba maandamano ya siku ya leo yalikuwa tofauti na yalikuwa mabaya kuwahi kushuhudiwa hapa nchini, mnafaa kuamini. Sasa mnataka kusema eti kwamba Japhet Koome mwenye aliweza kuresign ndiye alikuwa anapeana orders? Mnataka kusema eti kwamba Kithure Kindiki mwenye aliweza kuachishwa kazi ndiye alikuwa anapeana orders? Mnataka kusema acting IG Bwana Douglas Kanja mwenye hajaweza kujua kazi vizuri, yeye ndiye alikuwa anaamuru hayo yote? The problem is from one person, none other than the president. The president has to change for better or he has to resign. Hicho ndicho kitu ambacho nimeweza kusikia kwenye mitandao ya kijamii wakizungumza kwamba tatizo ni Rais William Ruto, na Rais William Ruto asipobadilisha anafaa kuondoka. Vijana hawa hawakukuwa wanaharibu taifa, walikuwa wanatetea masuala muhimu ya kuweza kujenga taifa. Ha? Kupunguza ushuru, kuacha matumizi mabaya ya hela za wananchi, corruption iweze kuisha, afisi ambazo haziko ndani ya katiba ziweze kuondolewa, haki iweze kupatikana kwa wale ambao familia zao, kwa wale ambao waliweza kunyongwa na kuweza kuuawa upande wa Mukuru. Mawaziri ambao waliweza kufutwa kazi warejeshe zile pesa ambazo waliweza kuiba. Those are the only issues they demanded. Hawakukuwa wanataka waweze kupigwa risasi. What is your take, ladies and gentlemen? Between IG Koome, now I'm giving you three choices. Uweze kuniambia shida ni nani? Between IG Koome, between Kindiki, former internal security minister, and the president, who is the Kenyan problem? Sema nasi. God bless you. Let's meet to the next video.